Liko tumeona posta yako pale kabisa kwamba wewe utakuwepo kwenye Miss East Africa. Hebu tuzungumze kidogo, una haraka sana najua, lakini tuzungumze kidogo sana na Miss East Africa na uwepo wako pia hapa.
Kwanza ni jambo jema, Miss East Africa imefanyika Tanzania. Alafu pili nina furaha kwa sababu pia tunamshiriki pia kwenye Miss East Africa, japo kushinda ni ngumu, hawezi kushinda. Kura yangu lazima tuseme ukweli, kura yangu imeenda kwa yule Mburundi mrefu, si ni Mburundi, si ni Malawi, ndo kura yangu imeenda huko.
Tena jamani.
Nisiwe muongo.
Tunaambiwaga uzalendo unaanzia nyumbani. Yaani umeshindwa kuwa mzalendo kabisa kweli?
Mimi sio mzalendo, mimi sio mzalendo kiukweli.
Okay.
Kura yangu haijaenda huko.
Sawa, kuna mambo mengi sana yanaendelea kwenye tasnia, unajua bwana Juma Lokole, na wewe ni mmoja kati ya watu ambao umekuwa pia ukiyazungumza haya. Diamond Platnumz na muziki anaofanya, Moze Iyobo mpaka kuja kujibu kwamba yeye anatoa hit watu wakasikize kwaya, halikuwa jibu ambalo pia kuna baadhi ya mashabiki walipendezwa nalo. Hebu zungumza kuhusiana na muziki, wewe umekaa naye unazungumza naye.
Kwa mtu kama Diamond ni mtu ambaye anatoaga vitu ambavyo vinadumu, vinaishi. Kwa sababu wengi, wengi wapo wanamchukulia Diamond kwamba ni mtu ambaye anaweza akasema na, yani kwamba sababu alitangaza kwamba anatoa hit song. Kwa hiyo wale wapo kwa ajili ya kukanusha, lakini hao hao leo tunaona wana dance, wanacheza ule wimbo. Umeelewa vizuri wakati mwanzoni. Sasa tunasikia nyimbo nzuri, nyimbo hata kidogo kidogo ilikuwa hivyo hivyo. Kidogo kidogo alisema nyimbo mbaya, lakini sasa hivi wanasema nyimbo nzuri. Kwa hiyo ni maneno ya Watanzania. Yeye tena. Ni maneno ya Tanzania kwa hawamalizi maneno.
Okay. Unamsikia anaimba huko sasa hivi, anafanya vizuri sana, namba zimekuwa ni nyingi na stories zimekuwa pia ni nyingi sana kwa baadhi ya watu kuhusiana na Diamond kumpendelea sana Zuchu kuliko msanii mwingine yeyote WCB Wasafi. Sio swala la kwamba kwa sababu ni msanii mpya, hapana. Hata wasanii wengine ambao walikuwa wanatoka hawakuwa wanafanyia treatment kama ambazo wanafanyiwa hivi. Watu wameenda mbali mpaka kusema Zuchu anasafiri sana kwenda kushoot ma video na nini na nini. Kuna nini hapa kati ya Diamond na Zuchu na wasanii wengine wa WCB Wasafi?
Zuchu ni msanii mzuri, anafanya vizuri na bosi, hakuna bosi ambaye anaweza kuwekeza hela yake alafu akaona amepata hasara. Umeelewa vizuri? Zuchu kaingiza pesa nyingi sana toka ametambulishwa, ameingiza pesa nyingi sana. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo lazima vile anavyofanyiwa na yeye mwenyewe Zuchu ndo anatoa pesa yake mfukoni, yeye anajaziliwa kidogo tu kwenda kufanya video, makorabo na wasanii wakubwa wakubwa nje ya nchi. Kwa hiyo Diamond sasa hivi kapumzika kidogo kwa Zuchu, anamsupport ni msanii wake kwa sababu anategemea matunda mazuri kutoka kwake.
Okay, sawa. Watu wamejaji kuhusiana na kuweka posti hii hapa na kuweka moyo mbele kwamba Zuchu ndio moyo wa Diamond sasa hivi.
Si msanii wake.
Wewe bwana we.
Mambo ya sukari hayo, sukari, sugar sukari.
Imekuwa tamu. Oya wewe. Chui kama mambo hayaeleweki hivi.
Eh?
Chui kama mambo hayaeleweki hivi.
Wapi?
Kama wanasema anataka kuondoka hivi Wasafi na nini. Unajua movement za next level zimekuwa nyingi.
Hawezi kuondoka kwa sababu Wasafi ndo baba ndo mama yake. Alafu pale kila mtu kashapewa uhuru wa kufanya kile anapojisikia. Kuna tunamuona Lavalava amefanya naye ana crew yake, soon atatambulisha record label yake na vitu kama hivyo hapo.
Okay.
Umeelewa?
Sawa.
Yes.
Tumeona Mwijaku Wasafi Bet. Wewe kwenye uzinduzi wa album ya
Aha. Chochea kuni kipenzi changu, asubuhi tumbo likikuming'inya, pokea kidogo changu, tunywe chai na mkate wa kumimina. Akili kichoka, riziki kikosa, najua kwako nitajiliwaza. Kama makosa nivute chumbani, kununa nuna unajilemaza wewe, unajilemaza, kununa unajilemaza, unajilemaza, kununa unajilemaza. Akili kichoka, riziki kikosa, najua kwako nitajiliwaza. Kama makosa nivute chumbani, kununa nuna unajilemaza, unajilemaza.
Mnaijua eti na wana sishiriki huba tulimesomba na la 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 la. Bese. Wallah, Mungu kanipa nilichomwomba, mashallah. I love you. Eti na wala sishiriki huba tulimesomba na la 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 la. Imasilimishe kidogo. Twende. Wanamwita Ima Kitaa. Silipi, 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 silipi. Asema nitakulinda kwa kunuti, nitapigana jihadi, pendo liwe madhubuti, wasingie waganga, wapambe viburushuti, wape chai kwenye jagi yetu tamu bisikuti, wasingie penzi letu basi kelika bomba la mbele, ufanyeje? I love you. Atena liwachome kweli kweli wenye yeah. Hebu kidogo imani silibishe kidogo kidogo, silipa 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 silipa, we taratibu taratibu. Merci beaucoup. Okay, nasema penzi letu basi kelika dia unipige mabusu atena liwachome kweli kweli wenye vielele dia. Tunajipepea kidogo, hem, jipepee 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 jipepee, ondoa jasho kidogo, namna hiyo, jipepee jipepee jipepee. Merci beaucoup. Ima baby, zima feni, nimeleta kipepeo ni pepe leo, zima feni, nimeleta kipepeo ni pepe, zima kiyoyozi, nimeleta kipepeo ni pepe, zima feni. Imalole tuogea vuguvugu, maji ya baridi siyawezi, si unanijua na ugonjwa wa kutetemeka, nisugue sugusugu, ongeza zaidi kunienzi, kunengemua kwa moja kutajopeka, fanya siji.